We worship your name. We bless your name, Lord. Hallelujah. We love your name, Jesus. Tunakuinua Bwana. Hallelujah. Wewe hulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Wewe haulinganishwi kamwe na kitu chochote kile. Wewe ni wa pekee. Sema wewe
Haulinganishwi kamwe chochote kile.
na kitu Hallelujah.
Wewe ni wa pekee.
Oh, wewe
Asiyeshindwa. And that is true and that is sure. Shall we bow and pray in Jesus' name? Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayeyatenda yale ambayo mwanadamu hawezi akayatenda. Na sifa hizi za mioyo yetu twakutolea, ikiwa ni kuungama kama jinsi ambavyo mioyo yetu imekutambua. Father, we bless your name, for you are such a great and awesome God. We bless you that you've given us an opportunity that we may come and dine from your presence. We pray that you speak to our hearts. You continue to reveal yourself to us by the illumination of your word tonight. We bless you for you are going to speak to us. And as you speak to us, oh God, you shall help us to know you the more. In the Jesus' name, we pray. Somebody celebrate the Lord. In the Jesus' name, hallelujah. Even as we allow our praise and worship team to sit down in the presence of the Lord, I take this wonderful opportunity to welcome you to our evening service tonight. Wherever you are following us, it is my humble desire that you realize that you are always blessed to know that you are following us. Tonight, the Lord has given me a message for us, and I believe that this message will help us to grow in our spiritual life. It will help us to know what we are required to do so as to live a successful Christian life. I want to speak about inquiring from the Lord. Inquiring from the Lord. Allow me to say this, that to inquire means to ask of the Lord's counsel. Kuweza kutafuta ushauri kutoka kwa Bwana. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Proverbs and chapter 19 and verse 21. Please, let us read this as our introduction. Proverbs chapter number 19 and verse number 21. This is what the Bible says. There are many plans in a man's heart. Nevertheless, the Lord's counsel that will stand. Hey, Bible inasema mwanadamu ana mipango mingi, lakini ni ushauri wa Bwana utakaosimama. Wapendwa, ili ya kwamba tukaweze kusimama, ili ya kwamba tukaweze kuenjoy our life and our work with the Lord, kunahitajika tukaweze kuuliza ushauri wa Bwana kabla hatujatenda mambo. Nimepatana na watu ambao wanalia kwa sababu they realize they are in a long partnership. Wana realize they are in long business. They realize they are in long profession. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao watu walifanya mambo pasipo na kuuliza Mungu. Hallelujah. The reason is why we inquire from the Lord, number one, is that the Lord knows our future. Bwana anajua kesho yetu.
Bwana anajua hatima yetu. Bwana anajua kilicho bora nasi. Na ili ya kwamba tukaweze kuingia katika mapenzi ya Mungu, ni vizuri tukaweze kuuliza Mungu, unataka nifanye nini? Wakati mambo yanapata kuwa magumu na wakati ambapo umepatwa na mambo ambayo yanahitaji uamuzi, it is very important for you to inquire from the Lord. Praise the name of the Lord. David says in the book of Psalms, chapter number 27, and verses number 4 and 5. Psalms chapter number 27, verses number 4 and 5. This is David. David says, one thing I have desired of the Lord is that I will seek, is that I will I seek. Okay, let me repeat again. One thing I have desired of the Lord, that will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. Daudi anasema jambo moja ambalo ninaliomba Bwana, jambo hilo ambalo ninalitafuta ni ya kwamba nikae katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yangu, nikaweze kuona wema wa Bwana na nikaweze kutafuta ushauri kutoka kwenye hekalu yake. Praise the name of the Lord. You are successful or you will fail in life kulingana na the counsel that you have over your life. Praise the name of the Lord. Our victory and our success is hidden by taking the counsel of God before we commence anything in our life. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mawili ambayo yanawafanya watu wasikaweze kutafuta ushauri wa Mungu. Number one ni kwa sababu ya kuweka their confidence in their mind and in their knowledge. And number two ni kwa sababu ya kuweka tumaini lao ndani ya mali na vitu ambazo wako nazo. Praise the name of the Lord. And the Bible says in the book of Jeremiah, chapter number 17 and verse number 9. Jeremiah chapter number 17 and verse number 9. This is what the Bible says. Give us. The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? Ati moyo wa mwanadamu una udanganyifu mwingi kuliko vitu vyote. Anasema ni nani ambaye anaweza akauelewa? Praise the name of the Lord. Wakati ambapo unategemea mawazo yako, ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba mawazo ya mwanadamu yana uwezo ya kumdanganya na kumpotosha kutoka kwenye njia za Bwana. Lakini iwapo mwanadamu atanyenyekesha moyo wake ili ya kwamba moyo wake usimuongoze, akaweze kutafuta ushauri wa Mungu, that man will be successful in life. Praise the name of the Lord. I like what the Bible says in the book of Proverbs, chapter number 3 and verses number 4 and 5. The Bible says, trust in the Lord. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. He says, verse number 6, in all your ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Praise the name of the Lord.
Ya kwamba weka tumaini lako kwa Bwana na usikaweze kuweka tumaini lako kwa mawazo yako, kwa uwezo wako. Anasema katika njia zako zote mtambue Bwana, naye atakuelekeza katika njia zako zote. Praise the name of the Lord. Bwana anataka tupite katika njia zake ili ya kwamba akatufikishe katika hatima yetu. Lakini ili ya kwamba Bwana akatuelekeze na akatufikishe katika hatima zetu, lazima tunyenyekeze our understanding and our knowledge, and we submit ourselves unto the Lord. Praise the name of the Lord. Tonight we are going to see several instances ambazo Mfalme Daudi, David, ali inquire from the Lord. And we are going to study of what happens when we inquire from the Lord. Tunajifundisha mambo kadhaa kutoka kwa Daudi. David is a perfect example ya mtu ambaye alitafuta ushauri kutoka kwa Bwana. No wonder Bible inasema ya kwamba Mungu alisema, nimempata Daudi, mtu ambaye ako na moyo kama wangu. Kwa kweli Daudi alikuwa na udhaifu mwingi, lakini David was such a man ya kwamba hangeweza kufanya jambo kabla hajaweza kuuliza Bwana kama haya ni mapenzi yako ama si mapenzi yako. Praise the name of the Lord. Na kile kimfanya watu waingie katika ndoa ambazo hazitafikia mwisho ni kwa sababu tuliingia katika ndoa pasipo na kutafuta ushauri wa Bwana. Praise the name of the Lord. Sababu inafanya watu wauane na wafanye mambo ambayo unayaona katika taifa letu ni kwa sababu somehow down the line, after going for years, you realize you have a wrong partner in your life. The problem is that these men and women, in most cases, they just came together without inquiring from the Lord whether this what I'm doing is right or wrong. They allowed their mind, they allowed what they see to lead them, and they never inquired from the Lord. Praise the name of the Lord. The reason is why sometimes tunachagua watu watuelekeze, watuongoze katika taifa letu, katika maeneo tofauti, alafu baadaye tunaishi katika kunung'unika, ni kwa sababu tunafanya uamuzi wetu pasipo na kutafuta ushauri wa Bwana. Praise the name of the Lord. But David is a perfect example that we can lead and look and learn from him. I want us to read in the book of 1 Samuel and in chapter number 30 and verse number 7. Samueli wa kwanza sura yake ya 30 na mstari wake wa 7. Tunaenda kuona ya kwamba Daudi alitafuta Bwana wakati wa majira mabaya na magumu. In his frustration, he seek after the counsel of the Lord. Verse number 7. Wakati alikuwa na furaha, Daudi alitafuta ushauri kutoka kwa Bwana. Hata kabla sijasoma mistari hii, ningetaka tuone Daudi akiwa amekimbia kutoka kwa taifa la Israeli, akiwa amekimbia kwa Wafilisti. Biblia inasema ya kwamba wakati Sauli alikuwa anatafuta Daudi ili ya kwamba akaweze kumuua, Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda kwa Akishi, one of the kings of Philistine, na akakaa kule kwa muda. Na Biblia inasema ya kwamba Akishi akapatia Daudi mji ambao unaitwa Ziklag. Na Biblia inasema pia Daudi wakakubaliana na Akishi ya kwamba Daudi ataenda naye kwenye vita. Na The Bible inasema basi kukawa na vita katikati ya Wafilisti na wana wa Israeli. The Bible inasema ya kwamba Daudi akawa miongoni mwa wale ambao watapigania Wafilisti kutoka kwa mfalme wakipigana na mfalme Sauli. The Bible inasema ya kwamba wakati walipokuwa wameenda kwenye vita, wakati wafalme wengine wa Wafilisti walipomwona Daudi wakasema hatutaenda naye, kwa sababu kuna uwezekano Daudi akifika kwenye uwanja wa vita akaweze kutugeuka na akaweze kupigania Sauli ili ya kwamba akajipendekeze. Praise the name of the Lord. The Bible inasema ya kwamba Daudi akafukuzwa na Wafilisti kutoka kwenye uwanja wa vita na akaamuliwa arudi kwao, arudi katika mahali ambapo Akishi alikuwa amepatia, mahali ambapo panaitwa Ziklag. And I know we have read this story. The Bible inasema ya kwamba kumbe wakati ambapo Daudi alitoka akaenda pamoja na Wafilisti, Bible inasema naye mfalme wa Moabu akakuja akavamia Ziklagi, akaiteketeza mji ambao Daudi alikuwa anaishi, akachukua wake wote wa wale watu ambao walikuwa wamefuata Daudi. Biblia inasema wakati ambapo Daudi pamoja na vijana wake wa vita 600 wakati walikuja Ziklagi, walipoona ya kwamba mji wao umeteketezwa moto, wakati walielewa ya kwamba wake wao wamechukuliwa na mali yote waliokuwa nayo imeenda, Biblia inasema wale waliokuwa katika upande wa Daudi wakapanga kumuua, kwa sababu walimuona kama Daudi msaliti aliyewaongoza kwenda kwenye vita ili ya kwamba akaweze kuwauza watu wao, wake wao, watoto wao na mali yao. It was in that frustration David alijipata akiwa hana rafiki, amekataliwa na mfalme wa Israeli aliyetetea miaka nyingi, aliyepigania vita nyingi. Amekataliwa na Wafilisti kwenda kwenye vita, amekataliwa na wale watu ambao walikuwa wamemuunga mkono. Sasa he is in a dilemma, hajui atafanya nini. Bible inasema verse number 7, then David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, please bring the ephod here to me. And Abiathar brought the ephod to David. So David inquired of the Lord, saying, shall I pursue this troop? Shall I overtake them? And he answered him, pursue, for you shall surely overtake them, and without fail you will recover all. Praise the name of the Lord. In such a very frustrating moment, David alitamani kujua Bwana anasema nini. Wakati mwingine, wapendwa, tunajipata katika mambo ambayo yametufrustrate. Tumefanya vile ambavyo tunajua ili maisha yetu na mambo yetu yawe sawa. But we always find ourselves mara nyingine tumeanguka na tumeshindwa. Shall we borrow a leaf from David and understand ya kwamba we don't need people to tell us the way to do or jinsi ya kufanya mambo. We need to inquire from the Lord. Praise the name of the Lord. I want you to understand ya kwamba in those days ni kuhani ambaye alikuwa anauliza Bwana, ni kuhani ambaye alikuwa anavaa efodi na anauliza ushauri wa Bwana. Lakini Daudi akasema ya kwamba Hata kama mimi sio kuhani, the matter that is up ahead of me ni magumu sana ya kwamba ninatamani kusikia sauti ya Bwana. Praise the name of the Lord. Naye Bwana akamwambia Daudi, wafuate hawa maadui, maana Bwana atakupatia ushindi. Praise the name of the Lord. Daudi alielewa ya kwamba if I go without the counsel of the Lord, I might end up losing my life. Wakati watu wote wameniacha, kile ambacho ninahitaji ni kuelewa Mungu anasema nini. And that is what is happening in our life. Inafika mahali wakati ambapo hautagojea mchungaji wako akwambie jinsi utakavyofanya. Ni wakati wako mimi na wewe tutafute ushauri wa Bwana, tujue Bwana anasema nini over our life. Praise the name of the Lord. The Bible says, in his frustration, David inquired from the Lord. Praise the name of the Lord. In the book of 1 Samuel, again, chapter number 23, verses number 1 and 2. 1 Samuel. Bible inasema, they told David saying, look, the Philistines are fighting against Keilah, and they are robbing the threshing floor. Therefore, David inquired of the Lord, shall I go and attack this Philistine? The Lord said to David, go and attack the Philistine and save Keilah. Praise the name of the Lord. Mara tena tunaona tabia ya Daudi kabla hajaenda kwenye vita. Mara nyingine Daudi aliona na alitambua ya kwamba watu ambao wamekuja kupigana naye ana uwezo wa kivita kuwashinda. Lakini David would not want to make a step without inquiring from the Lord. Praise the name of the Lord. What happened wakati ambapo sisi tunachukua tabia kama hii ya kuuliza ushauri wa Bwana before we make every step of our life? There are benefits ambazo zinapatikana wakati ambapo mtu anaamua sitafanya jambo fulani kabla sijauliza ushauri wa Bwana. And number one, when we take or when we ask the counsel of the Lord, the Lord will reveal to us the mysteries that are hidden, that are beyond our own knowledge. Kuna mambo ambayo yamefichika, ambayo yamepita ufahamu wetu. Kuna mambo mengine ambayo hatuyajui, ambayo they relate to our life either directly or indirectly. Lakini wakati ambapo tunachukua muda and we inquire from the Lord, Bwana anafichua siri za maisha yetu. Bwana anafichua mambo ambayo yamefichika katika maisha yetu, ili ya kwamba tukaweze kuyajua, ili ya kwamba tusiweze kuangamia. Si mapenzi ya Bwana tukaweze kuanguka katika mikono ya watu wabaya ama kushindwa katika vita zetu. Bwana anatamani ya kwamba tukamuulize njia ili ya kwamba atuonyeshe siri ambazo hatuzijui katika maisha yetu. I love what the Bible says in the book of Jeremiah chapter number 33 and verse number 3. Bwana ananena na wana wa Israeli kupitia kwa nabii Yeremia. Jeremiah ana prophesy ya kwamba wana wa Israeli watatekwa mateka na taifa la Babiloni. Lakini pia Bwana anaambia Yeremia ya kwamba pia Bwana atarejesha wana wa Israeli kutoka kwenye uhamisho. Lakini hivi ndivyo ambavyo Bwana anasema na Yeremia.
Anaambia Yeremia, waambie wana wa Israeli hivi, go to me and I will answer you and I will show you great and mighty things that you do not know. Niiteni mimi na nitawaitika, nitawaonyesha mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo nyinyi hamuyajui. Wapendwa, there are details of our life, details of our families, details pertaining our future, details pertaining our children, details pertaining our businesses, details pertaining our church, details pertaining our ministry, details pertaining our nation. Mambo ambayo hawezi yakaonekana, mambo ambayo yanafichwa, lakini Bwana anasema tukimuita, tukimuuliza njia, atatufichulia, atatuonyesha. Praise the name of the Lord. It happened in the book of Genesis chapter number 25 and verse number 22, wakati ambapo Isaac aliombea Rebeka, her wife, the wife, na akachukua mimba. Something strange started to happen in the womb of Rebecca. Akashangaa ya kwamba kuna mambo yasiyo ya kawaida yanayotendeka. Bible inasema, but the children struggled together with her. And she said, if all is well, why am I like this? So she went to inquire of the Lord. Bwana wetu asifiwe sana. Rebeka alichukua mimba, lakini akaelewa ya kwamba mimba hii si ya kawaida, maana nizisikia kuna vitu ambazo zinapigana katika tumbo yangu. Ijapokuwa Isaac alikuwa mume wake, hangeweza kuelewa ni mambo yapi ambayo yanatendeka. But when Rebecca inquired from the Lord, the Lord gave her details ya mambo ambayo yatakuja kuonekana in the future. Praise the name of the Lord. Bwana akamjibu akamwambia hivi, and the Lord said to her, two nations are in your womb. Two people shall be separated from your body. One people shall be stronger than the other, and the older shall serve the younger. Praise the name of the Lord. Bwana akapatia Rebeka details za mambo ambayo yatakuja kutendeka katika maisha yake. Akamwambia, wewe umechukua mimba na ndani yako kuna watu wawili, na hao watu wawili watatengwa na Bwana kutoka ndani ya maisha, ndani ya tumbo ya mama yao. Na Biblia inasema ya kwamba kuna mmoja atakayekuwa stronger than the other. Na Bwana akamfichulia siri, akamwambia, he who shall be younger shall indeed be stronger than the older. Praise the name of the Lord. And that's why wakati baba tunasoma Biblia, Bible inasema ya kwamba Rebeka alikuwa anampenda Jacob kuliko Esau. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana alikuwa amemfichulia the details of the children, mambo ambayo yatakayotendeka hata kabla watoto hawajazaliwa. Praise the name of the Lord. Unaona ya kwamba Isaac hakuwa na siri hii. Isaac hakuwa anajua ya kwamba Bwana tayari amemtenga yule mdogo kuliko yule aliye mkubwa. Hii haingeweza kujulikana kama Rebeka hangemtafuta Bwana. Maana wakati ambapo tunatafuta Bwana, Bwana anatufichulia mambo ambayo wengine hawawezi wakaelewa. Praise the name of the Lord. Wale watu ambao wana inquire from the Lord wanatenda mambo ambayo watu wengine wanaona ni kana ni upumbavu, lakini tofauti ni ya kwamba wana siri ambayo wanaijua kuliko wale ambao hawatafuti Bwana. Ni wale ambao wanatafuta Bwana ambao Bwana anawafichulia Ya mambo ambayo wengine hawawezi wakayajua. Mchungaji ambaye ana siri ya kutafuta Bwana, Bwana anamfunulia mambo ya tofauti na wachungaji wengine. Mzee ama kijana ambaye anatafuta Bwana anafichuliwa mambo ya sirini ambayo Bwana hawafichulii wengine. Hey, Church of Jesus Christ, watu ambao wanatafuta ushauri kutoka kwa Bwana wanatenda mambo ya tofauti na wengine, kwa sababu kuna mambo ambayo wanajua wengine hawajui. Praise the name of the Lord. How I desire tonight that we may learn to inquire from the Lord, that we may learn to seek the counsel of the Lord. Number two, when we inquire from the Lord, the Lord will give us divine instruction of being successful in life. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo Daudi alikuwa mfalme, ameshathibitishwa as a king in Israel. 2 Samuel chapter number 5. Bible inasema mara tena Wafilisti wakapanga njama ya kupigana na Daudi. He is now a king. He is now the king of Israel. Lakini hata kana kwamba amekikalia kiti cha ufalme, Bible inatuonyesha ya kwamba bado Daudi anaelewa ya kwamba uwezo wake utapatikana wakati ambapo Bwana ataweza kumuongoza. Verse number 19, the Bible inatuonyesha, hallelujah. 2 Samuel 5 and verse number 19. Daudi anajipanga kwenda kwenye vita, lakini Daudi lazima aulize Bwana. He is a king, but he recognized that God is King of kings. So the Bible says, so David inquired of the Lord, saying, shall I go up against Philistine? Will you deliver them into my hand? And the Lord said to David, go up, for I will doubtlessly deliver the Philistines into your hand. Continue. So David went to Perazim, and David defeated them there. Praise the name of the Lord. Look at verse number 22 in respect to time. Verse number 22. Then the Philistine went up once again, and they deployed themselves in the valley of Rephaim. Therefore David inquired of the Lord and said, you shall not go. Hallelujah. Listen to this one the Bible says. The Lord said to David, you shall not go up to them. Circle aloud behind them and come upon them in the front of the mulberry tree. Listen to this. Mara tena Wafilisti wanakuja. Daudi anauliza Bwana. Bwana anamwambia hautaenda kupigana kwa wao kwa kuangalia njia moja kwa moja. Utawazunguka, na katika mti huu hapo ndipo ambapo Bwana atakupatia ushindi. When we inquire from the Lord, my brothers and sisters, God give us details ambazo zinatusaidia jinsi ya kufanikiwa. Wale watu ambao ni wanabiashara, ambao wana siri ya kutafuta Bwana na kutafuta ushauri wa Bwana, Bwana anawapatia instructions jinsi ambavyo watafanikiwa katika biashara zao. Wale watu ambao wamejifundisha siri ya kuuliza kutoka kwa Bwana, Bwana anawaonyesha jinsi ya kufanya mambo na yalete ufanisi. Ministries zinakuwa na tofauti kwa sababu ministries za watu ambao wana siri ya kutafuta Bwana, Bwana anawaelekeza katika njia ya kupata ushindi. How I pray that in the name of Jesus, ya kwamba Bwana atatupatia sisi the ability to always inquire from the Lord. Praise the name of the Lord. Allow me, my brothers and my sister, to Permit these 2 points as I close. When we inquire from the Lord, you can read these at your own time. The book of 2 Kings, chapter number 3, verses number 9 to verse number 10. When we inquire from the Lord, we get an assurance and confidence to continue with our journey. This is a story of King Jehoshaphat, the king of Judah. Wakati ambapo wafalme watatu walikuwa wameshikamana waje wapigane na yeye. Mfalme wa Israeli, zamani mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda na mfalme wa Edomu, wote wafalme watatu walikuwa wamepanga collaboration wapigane na mfalme wa Moabu. Na Biblia inasema walipoenda kwenye vita kwa siku 7 walipozunguka Edomu, Biblia inasema maji yao ikaisha. Na wakaulizana, kunawezekana Bwana ametuleta hapa ili ya kwamba atuangamize wafalme watatu. Jehoshaphat akauliza, je, kuna nabii wa Bwana mahali hapa? Akaambiwa kuna Elisha ambaye alikuwa anamwagia Elijah maji. Na Biblia inasema Jehoshaphat akasema, let us inquire from the Lord. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba wakati Elisha aliuliza Bwana, Bwana akamwambia, ambia Jehoshaphat na wafalme hawa ya kwamba wachimbe mitaro, naye Jehova atajaza maji. Praise the name of the Lord. Maana hivi ndivyo Bwana anasema, hamutaona mawingu, lakini Bwana atawapatia maji. Mifugo yenu na wanajeshi wenu watakunywa. This is what I'm saying. When we ask of the counsel of the Lord, we get an assurance and a confidence. And number 4, as I finish, when we inquire from the Lord, we attract divine provision. Bwana aliwapatia maji. Bwana aliwalisha. Bwana akawapatia ushindi. My brothers and sisters, in our life, in our ministry, what we need for us to be successful is to inquire from the Lord. We shall continue even to learn and to know what will happen when we don't inquire from the Lord. But this is my prayer. Let us learn to inquire from the Lord. David anasema, one thing I know, one thing I seek is that I may seek the counsel from your temple. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua. Asante kwa sababu wewe Bwana haujatuacha katika dunia hii ili tuangamie pasipo na kujua njia tutakayopita. Uko tayari kutuelekeza na kutupa ushauri. Naomba unisaidie, saidie kanisa lako, saidie watumishi wako, saidia taifa letu kujua siri ya kutafuta ushauri wako. In Jesus' name. May God bless us. I want us to be blessed with one number as we come to the end of our service in Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusifu Bwana. Hallelujah.